Kwa upande wa masuala ya muungano, Mheshimiwa Spika, ili kuendeleza ustawi wa Tanzania na kukuza uchumi wa nchi yetu, umoja wa kitaifa, amani, mshikamano na undugu ni jambo muhimu sana. Serikali inatambua kuwa muungano wetu ndio utaifa wetu, na bila Tanzania bara hakuna taifa linaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vivyo hivyo, bila Zanzibar hakuna taifa linaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio utambulisho wetu. Mheshimiwa Spika, zaidi ya hayo yote, sasa muungano umepiga hatua kutoka kwenye karatasi na kwenye mchanga uliofanyika kama kielelezo, kama ishara wakati wa muungano, na kwenda kwenye muungano wa damu. Sasa Watanzania wameoleana kabila kwa kabila, na hakuna hata kabila moja ambalo watu wake hawajaoleana na kabila lingine, wala hakuna upande mmoja wa muungano ambao watu wake hawajaoleana na upande mwingine wa muungano. Mheshimiwa Spika, sasa kumezuka baadhi ya wanasiasa kwa sababu za kufilisika tu kisiasa na kutotambua unyeti wa swala hili, wamekuwa wakitoa lugha zinazopandikiza chuki dhidi ya Watanzania wa pande hizi za muungano. Sote tumeshuhudia lugha za kibaguzi zikitolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa ambazo zinahatarisha muungano wetu. Kauli hizi zikiachwa bila kukemewa na kila mmoja wetu, zina uelekeo wa kuvunja muungano wetu na zinatishia kuvunja utaifa wetu na undugu wetu. Tukumbuke hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kuwa dhambi ya ubaguzi ni kama dhambi ya kula nyama ya mtu, ukila mara moja hauiachi. Tutakapomaliza kubaguana kwa misingi ya muungano, na baada ya hapo tutahamua kubaguana kikabila, tutachomeana vibanda vyetu, tutanyang'anyana viwanja, tutafukuzana na tutafukuziana mifugo, tutauvunja utaifa wetu. Tukatae ajenda hizo na tuwakatae wale wanaotupeleka katika njia hii. Tuzikatae wote ajenda za viongozi wabaguzi hao waliofilisika kisera. Hawana ajenda inayoweza kuwapa uhalali kwa Watanzania mpaka watoe lugha za kibaguzi. Lugha hizo ni za ovyo kabisa na za aibu kutolewa na kiongozi yeyote wa chama cha siasa chenye usajili wa kudumu. Ikumbukwe kuwa hata vyama vyetu vya siasa vilivyosajiliwa vimesajiliwa kwa sharti la lazima kuwa vimeungwa mkono na pande zote za muungano. Mheshimiwa Spika, inawezekana wenzetu hawa kwa tamaa ya madaraka hawajatilia maanani swala hili. Viongozi hao wanafikiria kuwa lugha hizo zinahatarisha muungano na zinazohatarisha muungano zinawapa umaarufu ama zinawapa uhalali kwa wapiga kura wao. Mheshimiwa Spika, kuligawa taifa kwa ajili ya kufanikisha ajenda tu ya kisiasa ni jambo la hatari kwa nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania na viongozi wote wa kisiasa wa vyama vyote wanaotaka kuligawa taifa letu kwa maslahi mepesi, ambao wanatafuta uhalali wa kisiasa kwa ubaguzi wa Tanzania, watu wa aina hiyo hawastahili na hawafai kabisa. Mheshimiwa Spika, narejea tena kwa wanasiasa wanaotafuta uhalali wa kisiasa kwa misingi ya ukabila, Utanganyika ama Uzanzibari, ni wanasiasa waliofilisika kisera na hawafai kabisa kabisa. Jambo hili ni la hatari na linatakiwa likataliwe na kila Mtanzania. Mheshimiwa Spika, vyombo na mamlaka zote zinazohusika zitoe onyo kali kwenye kauli hizi na zichukue hatua pale ambapo mambo haya yatajirudia. Tutaulinda muungano kwa gharama yeyote, tutailinda nchi yetu kwa gharama yeyote, na serikali haitatoa nafasi kwa yeyote mwenye chokochoko kama hizo kufanikisha ajenda zake za ovyo za aina hii. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usalama barabarani, Mheshimiwa Spika, takwimu zetu za ajali zinazotokana na vyombo vya moto zinaashiria hatari kubwa sana kwa uchumi wetu. Watanzania wengi bado hatuheshimu sheria za barabarani. Hatuna nidhamu na matumizi ya vyombo vya moto.